Na watazamaji, siku chache baada ya timu ya Linda Mwananchi kuvamiwa katika ziara zao za kisiasa kule Homabay County, sasa ukweli umeanza kubainika. Ni kina nani hawa ambao walikuja kuvamia timu ya Linda Mwananchi? Ni kina nani hawa ambao walikuja kuvamia kina Edwin Sifuna? Na hawa goons ni nani ambaye alikuwa amewatuma? Kwa sababu Waswahili walisema ya kwamba hakuna refu lisilo na mwisho. Licha na vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati ya viongozi wa Homabay County na viongozi wa Linda Mwananchi, sasa ukweli umekuja kujulikana kati ya haya makundi mawili. Ni nani ambaye alikuwa amepanga goons ili wakuje kuharibu mali, wakuje kufungia timu ya Linda Mwananchi na wakuje kuvamia supporters wa Linda Mwananchi kule Homabay County. Kabla sija kufahamisha kwa kina mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi baada ya Sifuna na wenzake kuvamiwa katika ziara zao za kisiasa kule upande wa Homabay County, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia uweze kushare, ndiposa iwafikie wale supporters wa Edwin Sifuna, iwafikie watazamaji wengi zaidi waweze kujua ni yepi ambayo yalitokea kule Homabay County na ni kina nani ambao wako nyuma ya hizi fujo na ghasia ambazo zilifanyiwa timu ya Linda Mwananchi. Tunapozungumza sasa hivi, kuna baadhi ya viongozi wa Linda Mwananchi ambao wanauguza majeraha baada ya kukatwakatwa kwa mapanga, baada ya kupigwa mawe, baada ya kuvamiwa na goons kutoka kule upande wa Homabay County. Kumekuwa na tetezi ya kwamba kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Homabay ni kwamba eti timu ya Linda Mwananchi wakiongozwa na Gavana James Orengo, wao walikuja na goons ambao walikuja kuharibu mali za watu, goons ambao walikuja kusababisha vifo na hata walikuja kuwavamia wananchi. Lakini kumbe sio hivyo, watazamaji wangu. Hebu sikiza hii video alafu tutaendelea.
Sifuna wewe. Babu Owino wewe.
Tungepatia Waluya Sifuna wao, tungetolea Waluya Sifuna wao wapi? Wangeua Sifuna, tungetolea Waluya Sifuna wao wapi? Tungewatolea wapi? Ati wanataka kuua Sifuna, akienda kwa anakaribisha mpaka anatandikiwa leso. Alafu sasa Sifuna amekuja kwetu ati mapanga marungu. Wakati wakalewa wanakula kiapo huko ya ujeshi, lakini Wajaluo wanakula kiapo ya panga na rungu. Idiots. Takataka nyinyi. Mnakubali kutumika vibaya. Tam hadi kwa kitanda. Nataka kuongelelea kitu ilifanyika Homabay. Hii kitu ilikuwa unbelievable. Yaani Gladys Wanga wanadhani si ni wajinga. Wanasema sisi tumeruhusu mkuje tu mpige rali yenu muende. Kumbe mmetupangia goons. Wacha nikwambie Gladys Wanga, wewe ni mwanamke kama mimi. Na kitu ili nihurumisha sana ni kuwa wale vijana walikuwa pale ni vijana wadogo sana, wengine hata hawajaoa. Unaharibu maisha ya mtoto wa mtu na wewe wako kwa nyumba. Watu waliuliwa, wengine wamekatwa na mapanga. Gladys Wanga, sikiza nikwambie, Nyawang'aya, piga rali yako Homabay na Migori. Wewe na Ochilo, Ochilo maka Chieta, Ochilo maka yako, unabeba goons kwa basi ya shule. Wanadropiwa kwa kila stage. Tulijionea hivi na macho yetu, tulijionea. Alafu wao Pondo Kaluma, na nikisema kuna Mjaluo ameoza meno mnanipinga. Hatutakubali guni zumi Kenya, hatutakubali. Na nataka kushukuru sana, nataka kushukuru sana Babu Owino, Babu Omera Inuoi, Babu wewe ni ndume na nusu.
Hata kabla timu ya Edwin Sifuna, timu ya Linda Mwananchi haijaelekea kule upande wa Homabay County, unaona kuna huyu goon leader ambaye anajulikana kama Abdi Sebo, ambaye ripoti zinasema ya kwamba ni mmoja ya marafiki wa karibu wa gavana wa Homabay, Mheshimiwa Gladys Wanga. Huyu goon ambaye anajulikana kama Abdi Sebo alionekana akimuonya Edwin Sifuna, na hii ni ishara kabisa huyu ni goon ambaye alikuwa amepanga zile fujo na ghasia ambazo zilienda kufanyiwa kwa timu ya Linda Mwananchi. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi huyu goon yuko free, hajaweza kuchukuliwa hatua yoyote, hajafikishwa kizuizini. He is a walking free man. Why is this man walking free? Na anaonekana kabisa yeye ni mmoja ya watu ambao walionekana kuchochea fujo, kuchochea ghasia na kuwaonya viongozi wa Linda Mwananchi. Akawaonya kina Edwin Sifuna.
Kwani huyu jamaa kwa nini ni untouchable? Ni nani ambaye anamlinda? Ni nani ambaye anamzuia asifike mbele ya sheria? Ni habari za kuhuzunisha watazamaji wangu, imefikia mahali mpaka mama mzazi, mama wa Edwin Sifuna amekuja kukashifu na kulaani hicho kitendo ambacho kilifanyiwa kwenye viongozi wa Linda Mwananchi, vile ambavyo walivamiwa mpaka mmoja ya women rep aspirant kutoka kule Kwale County alikatwa na panga kwenye kichwa chake akajeruhiwa mpaka akalazimika kulazwa hospitalini. Sasa hivi anatembea kwa kutumia wheelchair. Huyo ni moja ya viongozi wa Linda Mwananchi, wale ambao wanasema ya kwamba eti hii timu ya Linda Mwananchi ndio ilikuja na hawa goons, ni viongozi ambao wanawekelea lawama mahali ambapo haifai. Hakuna vile ambavyo mnaweza kuja na goons wakuje kukatakata viongozi wenu, wakuje kuharibu magari yenu na wakuje hata kuwafungia barabara msifike kule Homabay County. Hapa ndio manake NCIC iliamua kumsummon mbunge wa Homabay County akuje kwenye ofisi zao kule jijini Nairobi, akuje kuandikisha statement kuhusiana na matamshi ambayo yeye mwenyewe aliyazungumzia kuhusiana na hii timu ya Linda Mwananchi na huo mkutano wa Linda Mwananchi siku ya Jumapili. Ni kwa nini baada ya matamshi yake vitendo vilianza kuonekana? Timu ya Linda Mwananchi ikavamiwa, mahoteli zikaanza kuharibiwa, mali zikaharibiwa, magari zikachomwa, barabara zikachomwa. Hiyo tu ni baada ya matamshi ambayo aliyazungumza dhidi ya timu ya Linda Mwananchi na supporters wa Edwin Sifuna kutoka pale Homabay. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa mzazi ama mamake Edwin Sifuna. Hatimaye amevunja kimya baada ya mavamizi ambayo alifanyiwa timu ya Linda Mwananchi kule upande wa Homabay County. Kabla sijakuwekea video mtazamaji, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Mama Roslinda na mimi ni mama ya Sifuna. Nina uchungu sana kama mama nikiongea leo. Nikikumbuka jana mama alifanya nini watoto wa wenzake. Mama, mama, unapangia watoto wa wenzako na mapanga. Ni aibu kubwa sana. Sisi wamama tunataka tupewe uongozi na sio uongozi wa kushika panga na kukata mtoto ya mwenzako. Kuna wale maafa yametokea. Kuna wasichana walibakwa. Ni aibu sana kwa mama. Mama, aibu sana kujiita hata mama. Haufai hata kidogo.
Kabisa.
Ni nini mnaogopa? Sisi tunajua kama hapa Bungoma juzi walikuja watu wa Kenya Kwanza wakitafuta kura. Hata wakija hakuna mtu atawapiga because tunajua Bungoma, tunajua Western. Ukija ni kama unakuja kulala na mwanamke mwenye ako na mimba tayari. Tunajua Western iko na mimba ya Sifuna. Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Wewe kuja uza sera zako, ukienda hakuna kitu utakuwa umeongeza, hata sio masikio. So we are saying wana uoga gani mpaka waone lazima wafukuze watu, watu wasikue hapo? Na lazima waelewe kitu kimoja. Enjofune yenya kusa sorayo kumukhono wanyalata. Wakati imefika na wakati ya Sifuna imefika. Ni kama ndovu inataka kuzaa. Na pia mimi nataka niongee kama mama, nikiaddress wa mama wenzangu katika hii nchi yetu ya Kenya. Sisi wa mama, naweza kuwa Mluya, nizae Mkikuyu, nizae Mjaluo, nizae Mnandi. Sisi wa mama hatuna ukabila. Na kwa hivyo kama kuna mtoto yoyote wa mama mwenzako ambaye amesimama, wewe kama mama support him. Msupport. Usikuwe wewe ndio unachukua mapanga, unapatia watoto wengine wa maskini panga, waende wakate watoto wengine wa maskini na upanga. Na yetu wako mahali pazuri, wamekaa mahali pazuri. Lazima sana Gladys Wanga, mimi nimekujua, nilikujua kama hauna kitu, nilikujua ukitafuta, utakumbuka we mwenyewe unajua. Hata ukaja kwa nyumba nikakupikia chai ukakunywa. Kwa hivyo we ni mama nakujua vizuri sana. Ulikuwa mama muungwana, lakini tafadhali hilo pepo ambalo limekuingia tunalikemea katika jina la Yesu. Shindwe kabisa.
Shame on you, Wanga.
Na tunasema kwamba wakati utakaa chini na ushike upanga kupangia wengine, wacha na huo upanga na we mwenyewe upate. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mtazamaji, kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha mpaka mama mzazi amelazimika pia na yeye aweze kuvunja kimya, kwa sababu aliona kifo na macho, aliona kabisa yale mambo ambayo yangefanyiwa kina Edwin Sifuna leo hii.
yangekuwa ni mabaya zaidi. Mungu tu aliweza kusaidia supporters wa timu ya Linda Mwananchi wakaweza kusimama pamoja na kina Edwin Sifuna na maofisa wa polisi tunawapongeza, licha na kuwa walikuja kulemewa, walikuja kuvamiwa pia wao wakapoteza maisha yao, lakini walifanya kazi nzuri kusimama na timu ya Linda Mwananchi kuhakikisha kwamba watafanya mikutano zao za kisiasa kwa njia ambayo ni ya amani na utulivu. Serikali inaendelea kufanya uchunguzi na tunaamini ya kwamba wale goons wote na wale ambao waliwatuma wataweza kufikishwa mbele ya sheria, kwa sababu endapo haitafanyika hivyo mambo yatakuwa mabaya zaidi. Wakiamua kila kiongozi ni kukaa kwao, hata huyo Gladys Wanga hataenda kwa mtu, hata kina Kaluma hawataenda kwa mtu, watakuwa wanakaa Homabay and only Homabay. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizo vuta nikuvute ambazo ziliweza kushuhudiwa kule upande wa Homabay County, fujo na ghasia, maandamano, uharibifu wa mali, watu wakapoteza maisha. Na habari ambazo tunazipata watazamaji wangu ni kwamba sio watu wawili ambao walipoteza maisha, ni kwamba walipoteza maisha watu wanne akiwemo afisa mmoja wa polisi, alafu watu wengi zaidi wakaachwa na majeraha, wanaendelea kupokea matibabu sasa hivi hospitalini. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Wewe mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye alikuwa goon leader? Nani ambaye aliwapanga hawa goons? Ni kiongozi mgani kutoka pale Homabay County? Je, ni Kaluma, ni Wanga, ama who is responsible for the destruction of property, violence and all the chaos witnessed on Sunday during the Linda Mwananchi rallies in Homabay County? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.